Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Mbele yetu nimewaletea huo mti unaitwa mlonge, na kabla ya kuwafundisha mlonge, nataka niwafundishe kwanza kitu kifuatacho hapo. Leo nitazungumzia siku ya Jumanne, Jumanne ambayo ni Tuesday kwa Kiingereza. Siku hii ina mambo mengi ya maajabu makubwa sana. Naomba usikilize vizuri na utege masikio vizuri kuhusiana bahati nzuri, nyakati na mbaya za Jumanne. Nyota hii ni Meri au sayari ya Jumanne, nyakati nzuri na mbaya Jumanne. Sawa sawa, kwa sikiliza vizuri. Siku hii ni siku inayohusiana na mambo mbalimbali, lakini nyota hii katika nyota mambo yake yasikilize vizuri. Nyota ya Meri wakati wa siku na athari zake katika vitu hai na mali na kivumishi katika saa ya kwanza ya siku hii. Siku hii inatakiwa kufanya nini? Kuchukua damu kutoka kwa mwili, kwamba yani mtu anayetaka kutolewa damu, wale wanaoongezwa damu. Siku nzuri wale mnaenda kutoa damu watu, siku hii inawafaa sana kuwatoa watu, kujitolea kutoa damu ni siku nzuri sana. Siku hii chukua damu kutoka kwa mwili kusafisha majeraha, mfano umeumia sehemu wale wagonjwa wale wa hospitali, siku hii ni nzuri sana, siku ya Jumanne kuwasafisha vidonda vyao watu kama hao. Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Kama wewe hujatahiriwa unatakiwa kutahiriwa. Siku hii ni nzuri sana kwa watoto wadogo, kuondoa vitu kama vile mshale, risasi, kukwama kwenye mwili, kitu ambacho kimekwama, siku ni nzuri kukiondoa. Kutumia zana za vita au kupanga jeshi lako, kuna mtu unaenda kushindana naye, siku ni nzuri katika masuala ya vita. Kuanzisha uhusiano na watu weusi. Kama wewe ni mzungu sasa inakufaa kuanzisha uhusiano na watu weusi wa Afrika. Ni saa ambayo inafaa kwa kazi kama kuchonga, kukonda fedha au kwenda kuomba fedha, itakuwa na ugumu wake. Utengenezaji wa mishale, yaani unatengeneza vitu vya silaha silaha, mishale, panga, mikuki, au siku ya kwenda kuwindaji sasa inafaa katika siku hiyo. Nyota hii ni nyekundu kabisa, inaibuka na kuchakua na kuchukua utajiri wa nyota hii kutokana na zodiac, sababu hii ni siku ambayo Capricorn, ni sayari ambayo ina moto wake hapa. Sababu ishara hizi ni mbaya kabisa katika siku hii na mambo mabaya mabaya. Watu wanatakiwa kuvaa rangi zao za siku hii kwa rangi nyekundu. Sawa sawa, rangi nyekundu inafaa katika siku hii. Sasa siku ya Jumanne, sikiliza vizuri, saa ya kwanza hii tunaanza nayo. Saa ya kwanza ya Jumanne, saa ambayo inafaa kwa mafisadi na mafisadi ili kuibuka na chuki na chuki, kuvunja watu. Saa hii ni takatifu na mbaya, kila aina ya mambo mabaya hufanywa saa hii. Ni wakati na nsi, ni wakati unaorudisha nyuma, ni siku ya kufanya vitu kama vile ubongo na uhusiano, sera, kufukuzwa, utekelezaji wa sera. Wewe ni irani fulani, uchaguzi wako umenadi, nenda kafanye utekelezaji wa sera muda huu, sera zako wazisikilize vizuri. Uwasilishaji wa chuki, kuwasilisha maombi ya mtu kwa ubaya, basi yanakubalika kwa saa hii. Tunaenda saa ya pili shamu pili Jumanne, saa 2 Jumanne, saa hii ya pili ni wakati mzuri wa kuheshimu na kuingia kwa watawala na watu wazima. Yaani wewe kiongozi, tembelea watu wakati wa siku ya Jumanne. Wasomi waliosema kwamba usifanye chochote saa hii, pumzika na kupumzika, ingawa ni mshiriki, kazi yoyote saa hii ni mbaya na sio faida, haikuletei faida. Kujaribu kufanya biashara ni wakati mbaya, au kufungua duka wakati huu, kwa wakati huu haiwezi kufanikiwa saa hii. Yaani wakati huu upate hata wateja. Siku ya Jumanne saa 2, usifungue muda huo, tulia kwanza. Saa 3 Jumanne ni wakati mzuri wa kupata riba, kufanya mapenzi kati ya wanaume, kufanya mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke. Saa hii ni nzuri yenye heshima, ni wakati mzuri wa kuleta mapenzi, hasira, chuki na kuleta huruma kwa mtu ni mwanachama Mahitaji ya mkopo, unaenda kukopa, ndoa, mkataba, kujifunza lugha, utekelezaji, udhaifu na maombi mbalimbali wakati huu wa saa 3. Jumanne wakati wa saa 4, wakati huu uadui, kujitenga, usumbufu, kuvunja, kuweka mafisadi katika watu, wivu wa kuwachukia, kuangusha kila mmoja, wa kugawa watu. Ni saa inayofaa kwa uwindaji, unawinda wanyama sijui nini, dhamiri nyingi, utajiri, ni wakati wa kuandika tarasimu, kwa wakati wa utaridi, ununuzi, uthibitisho, biashara, kusoma, kuita wateja kwenye biashara yako, kufanya maombi, kuchoma madawa. Wakati mzuri wa Jumanne saa 4, choma dawa zako, jipushe, fanya kwenye biashara yako, mambo yataenda barabara. Saa 5 siku ya Jumanne, kuonyesha saa hii ni wakati wa heshima, upendo, kutengeneza marafiki, kupata upendo, kufanya upendo. Ikiwa kazi iliyofanywa saa hii ni nzuri, itasababisha ubaya. Sio vizuri kufanya kazi yoyote saa hii. Yeye ni yenyewe katika wakati huu wa saa 5 sio mzuri sana, na ni wakati unaorudishwa nyuma, yani unarudishwa nyuma kimaendeleo mwingine, kwa sababu unaambatana na sababu hii. Sio nzuri kujaribu kazi yoyote katika saa hii, lazima iweze kupita muda huu wa saa 5. Sawa sawa, kama unafuatilia kitu muda huo usiende kabisa. Saa 6 ya Jumanne, kwa wakati huu ni rahisi kufanya mazoezi kwa tarasimu, kuandika matarasimu yako, sala, maombi, dua kwa wakati huu ambao watu ambao hawarudi majumbani kwao, ambao wanakimbia au kutoweka, kuitwa sasa warudi nyumbani kwao. Wapenzi wa chumba ambao ni mbali na wewe wanaweza kurudi na kuja. Ukifanyia saa hii inakuwa ni wepesi kuwaita. Saa hii ni nzuri kwa kuita watu kama hivyo, na wakati wa kutengeneza matarasimu, kufunga mtu, kubadilisha kinyume cha mali, zohari, na utaratibu wa tahadhari unapaswa kujaribu kama vile kuunganisha kulala wakati huo, maumivu kila aina katika jicho, na ufilishaji wa mambo. Huo ndio muda. Saa 7 Jumanne, wakati huu unafika saa hii ni wakati mzuri kufanya maombi watawala, maombi, kuingia mbele za masultani, kutembelea viongozi, kupata msaada kutoka kwao. Ni saa nzuri ya upendo na amani. Muda wa saa 7. Saa 8 saa hii Jumanne, wakati huu ni wa siku, wakati unaofaa kwa kuvuruga uadui, chuki, chuki, chuki. Saa hii inafaa kuhusu maovu, mambo mabaya mabaya, kuandika tarasimu mbaya, kutuma makombora muda huo. Saa 9 shamsi, saa hii 9 ya Jumanne kwa wakati huu ni wakati mzuri wa kwenda kwa wazee wa serikali ya serikali kuomba ombi, maombi, kuomba kazi, kupata msaada, upendo, furaha, ndoa, kujitolea, utatuzi, na wakati mzuri wa kufanya azimio la amani au kifamilia kukaa ukoo. Muda huu ni mzuri sana saa 9. Jumanne saa 10, saa ya 10 ni katika saa hii ni wakati ambao unafaa kujiunganisha, kuheshimu mapenzi, kutengeneza mapenzi, kuunda urafiki. Ni mbaya mbaya, hakuna kuliwa. Yaani ukifanya wakati huo mambo yako yatasimama barabara. Saa 11, wakati huu ni saa 11 Jumanne, wakati huu unafika, wakati huu ni siku, wakati mzuri unaofanya kazi ili wanaopenda uadui. Saa 12 ni wakati huu ni saa ambayo inafaa kwa heshima, upendo, kuingia kwa upendo na maendelezo. Endelea kufuatilia masomo haya kwa maelezo zaidi, napigia namba zangu za simu pale zipo hapo chini utaziona, na unaweza kupata huduma yoyote inshallah.